Aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Solomon Sumari aliyefariki dunia baada ya kuugua muda mrefu umeagwa Januari 21 katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Rais Jakaya Kikwete ndiye aliongoza zoezi la kuaga mwili huo, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alishiriki kutoa heshima za mwisho kwa mbunge huyo, huku akifuatiwa na viongozi kadhaa wa Chadema akiwepo mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa upande wa Zanzibar na viongozi wengine waandamizi. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ndiye aliyotoa salamu za rambirambi za Chadema, ambapo amesema kuwa ni vyema vyama vya siasa vikaweka itikadi zao za vyama pembeni na kushiriki kikamilifu katika msiba huo mzito. Kiwini.
Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda, Waheshimiwa, Mheshimiwa sana Jaji Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa manaibu mawaziri, Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, assalamu alaikum. Ni kweli ni siku chache zimepita tangu tumekutana tena kwenye viwanja hivi kumwaga mbunge mwingine ambaye alitokana na chama cha Chadema. Nisingependa nizungumze mambo mengi sana kwa kweli, lakini tu nipende kutoa rambirambi zangu kwa niaba yangu binafsi, wabunge wote wa Chadema kwa maana ya kambi ya upinzani bungeni na wa vyama vingine vya upinzani, na vile vile kama mwenyekiti wa chama nitoe salamu kutoka chama cha Chadema kwamba tumepokea kwa mshtuko mkubwa na mfadhaiko mpana kuondokewa na Mheshimiwa Jerry. Na leo tuna ratiba ya kuwa na vikao vya kamati kuu ambavyo vingefanyika Zanzibar, lakini kwa sababu ya msiba huu tumelazimika kuahirisha vikao vile ili kuruhusu waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati kuu waweze kuungana na wenzao katika Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, na zaidi familia ya marehemu Mheshimiwa Sumari kuomboleza, kumwaga na hatimaye kumlaza. Ndugu zangu, misiba inatuunganisha mara nyingi, na misiba siku zote nasema inatupa unyenyekevu ambao ni wa kiwango cha juu sana. Na vile vile misiba inastahili kuendelea kutukumbusha kwamba maisha haya hapa duniani, bila kuangalia misimamo yetu ya kisiasa, bila kusikiliza uwezo wetu wa kiuchumi, maisha haya ni ya kupita. Kwa hiyo ni vema tukajiandaa kwa maisha ya baadaye ambayo ndio maisha ya kudumu, kwa kuangalia maisha yetu hapa duniani tunafanya nini na tutahesabiwa tumefanya nini. Tunaweza tukaishi duniani miaka mingi, tukawa uwepo wetu duniani hapa haukuwa baraka kwa wengine. Lakini tunaweza kuishi duniani kwa miaka michache, uwepo wetu ukawa ni wa baraka sana. Kwa hiyo niwaombe wanachadema wote washirikiane na wenzao wa Chama cha Mapinduzi. Haya masuala ya misiba yanatuhusu wote, yanatuunganisha kama jamii bila kujali dini, vyama vya siasa, itikadi zao ama makabila yetu. Kwa hiyo nawaomba wanachama wa Chadema katika mkoa wa Arusha, katika wilaya ya Arumeru, waungane na viongozi wenzao wa vyama wa Chama cha Mapinduzi kipekee kwa fariji katika kipindi hiki kigumu, cha kuondokewa na kiongozi wao ambaye nina imani walimpenda. Mbali ya wabunge 10 wa Chadema watakaokuwa kwenye msafara, chama chetu vile vile kitawakilishwa na viongozi wote wa ngazi ya juu kwa maana ya katibu mkuu, makamu mwenyekiti bara na visiwani, naibu katibu mkuu na viongozi wengine wajumbe wa kamati kuu, bila kuwasahau wa mkoa wa Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Kwa hiyo nitumie fursa hii vile vile kutoa mchango kidogo wa rambirambi kwamba wabunge wa Chadema, kama ambavyo tulimchangia mbunge wetu na kama ambavyo wenzetu walitusupport sana katika kumsindikiza mbunge mwenzetu, wabunge wa Chadema tutachangia shilingi 2,350,000 kama rambirambi, msaada kidogo wa kupata maji, tukijua kwamba ni kiwango kidogo hakitoshelezi chochote, lakini kama ishara ya upendo kwa ndugu yetu Jerry Solomon. Nawashukuru kwa mara nyingine tena. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Mwili wa mbunge huyo unasafirishwa kuelekea Arusha kwa ajili ya maziko, ambapo wabunge kadhaa wa Chadema wanatarajiwa kushiriki mazishi.